Jitihada zimefanyika, lakini Kudra amekwenda kuamua kuona namna ambavyo kila mmoja amepata pointi moja, lakini otherwise lazima tuseme tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba tunapata pointi. Tunashukuru Mungu.
Mashabiki wengi wa Simba wanapiga kelele, hatumtaki Kayoko, hatumtaki Kayoko, kwa jinsi mchezo ulivyochezwa. Azam FC, Simba waliwakamata sehemu gani?
Kwanza wanaolalamika mimi nafikiri wako sahihi kwa sababu walikuwa ndani ya uwanja, wameangalia mpira namna ambavyo mwamuzi alivyokwenda kuamua, na kwa sababu siku zote sheria ziko wazi pamoja na kanuni, watu wanajaribu pia kuzifuatilia. Kwa hiyo wanapoona mwamuzi umeshindwa kutafsiri sheria 17, wao wana haki ya kulalamika kwa sababu sheria kila mmoja na ruhusa za kutafsiri, isipokuwa mwenye mamlaka kwenda maamuzi anakuwa mtu mmoja. Kiukweli sio watu mashabiki wengine tu, hata mimi mwenyewe kusema kweli sikuangalia, nilivyoangalia sikuona kwamba kama tafsiri ya sheria 17 zimekwenda kutafsiriwa sahihi, lakini kimsingi lazima tukubali ndio matokeo ya mpira na mpira umeshakwisha.
Game inayofuata dhidi ya Geita Gold ya hapa hapa uwanja wa CCM Kirumba, unafikiri kwa mwenendo kama huu timu inaingia kwa staili gani kwa mchezo huu unaofuata?
Mimi naamini na Geita mchezo mwingine na plani ya mwalimu nafikiri nyingine, ni game nyingine tofauti kabisa ambayo ifanishi na hii, si ndio? Lakini tuseme tu tutajipanga vizuri, ni yetu kuhakikisha kwamba tunachukua point katika kanda ya Ziwa. Tulitamani kuona tunachukua point tatu, lakini mwisho wa siku tumepata point moja, tunashukuru Mungu.
Kwenye msimamo wa ligi mtani wako anakuzidi pointi 4 sasa hivi, na jana maneno ya afisa habari wa Yanga alisema anawaombea nyinyi sare au mfungwe, lakini amekipata kitu kimoja. Tunampa ujumbe gani? Tunamjibu vipi?
Kwanza ligi ni marathon. Mimi nafikiri hata mzunguko wa kwanza hujaisha, si ndio? Bado tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata point. Mwisho wa siku ligi kisha nani atajulikana bingwa, nani sio bingwa. Lakini kimsingi sisi mwendo wetu bado uko ule ule, tuendelea kupambana. Sisi kama mashabiki tutatimiza wajibu wetu, tutakuja kuisupport team. Naamini kwamba malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia, tuhakikisha kwamba kwenda kuchukua point tatu, kwenda kuchukua ubingwa.
Okay. Shukrani sana.
Asante sana.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.